Leo nikianza na gazeti la Uhuru, lenyewe limeongozwa na habari inayosema uchaguzi serikali za mitaa, wakurugenzi 6 wafukuzwa kazi, wabainika kuzembea na kuvuruga uchaguzi. Waziri Ghasia asema serikali ilitimiza wajibu, sijiuzulu. Chadema azidi kuweseka na matokeo. Hiyo ndio habari kubwa iliyoandikwa na gazeti la Uhuru asubuhi ya leo, ikiwa ni Disemba 18, 2014. Habari nyingine iliyopewa nafasi ni spika bunge la EALA ang'olewa, ni Spika Zziwa ang'olewa wadhifa wake, na kuna taarifa inayosema tatizo la ardhi si la Wamasai pekee, asema Kinana. Hizo ndo habari zilizopewa nafasi ya juu kwenye gazeti la Uhuru asubuhi ya leo. Gazeti Jambo Leo, wakurugenzi 6 watimuliwa ni habari pia iliyopewa nafasi kwenye gazeti hili. Spika bunge la Afrika Mashariki atimuliwa, ni wabunge wa Afrika Mashariki EALA wamemuondoa spika wa bunge hilo Margaret Zziwa baada ya kupiga kura ya kumuondoa kwa kutokuwa na imani naye. Gazeti la Majira, uchaguzi wa mitaa wafyeka madedi, wengine wasimamishwa kazi, wapewa onyo kali, ni kwa kushindwa kusimamia uchaguzi wa Jumapili. Ghasia Pinda nao wazidi kung'ang'aniwa vikali. Wabunge EALA hatimaye wamng'oa spika Zziwa, ni habari nyingine iliyopewa nafasi kwenye gazeti la Majira asubuhi ya leo. Nikigeukia gazeti la Mtanzania, CCM Ukawa kazi ipo, lakini matokeo ya jumla kwa asilimia mijini CCM inaongoza kwa asilimia 67.90, huku matokeo ya jumla vijijini CCM ikiongoza kwa asilimia 80.58, huku Chadema ikifuatia kwa asilimia 13.79. Vigogo walioharibu uchaguzi wafukuzwa kazi ni wakurugenzi wa halmashauri 6, wengine wapewa onyo. Rais Kikwete aridhia, Waziri Ghasia agoma kujiuzulu. Na kuna habari picha ikaonyesha wakurugenzi mbalimbali wa wilaya Hanang, Mbulu, Ulanga na Sumbawanga. Hilo ndo gazeti la Mtanzania asubuhi ya leo. Nikigeukia gazeti la Habari Leo, lenyewe limeongozwa na habari hiyo hiyo ya wakurugenzi 6 watimuliwa kazi, watano wasimamishwa, watatu wapewa onyo kali, watuhumiwa kuvuruga uchaguzi wa mitaa. Na kuna habari picha ikimwonyesha mkazi wa Bunju A, kata ya Bunju, jimbo la Kawe, Dar es Salaam, akionyesha kitambulisho chake kipya alichokipata baada ya kujisajili upya katika majaribio ya uboreshaji wa daftari la wapiga kura kwa kutumia teknolojia mpya ya kielektroniki. Hiyo ndio habari kubwa iliyopewa nafasi kwenye gazeti la Habari Leo. Nigeusikie habari za michezo na burudani, nikianza na gazeti la Bingwa mahususi kwa michezo na burudani. Habari kubwa inasema Maximo arudi ya wafunda Tambwe na Mliberia, atinga mazoezini, atoa maelekezo maalum, aunda combination ya watu watatu. Simba wafungia kazi tatizo sugu ni habari nyingine iliyopewa nafasi, lakini kuna habari pia iliyopewa nafasi ya juu ikisema Aisha Madinda afariki dunia. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili imeandika kamili, Phil Jones adai yupo fit kuibeba Man United. Ni habari nyingine ya kimichezo iliyopewa nafasi kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Bingwa. Gazeti la Sport Starehe, fedha za Maximo za itesa Yanga, zamrudisha mazoezini, wachezaji washangilia, Pluji mwakwama hotelini. Ni habari kubwa ya kimichezo iliyopewa nafasi, lakini kurasa wa nyuma gazeti hili wameandika Kapona ni beki wa Chelsea Kurt Zouma akiweka watu roho juu pale alipodondoka kama mzigo wakati alipokumbana na golikipa wake Peter Cech, hivyo kutia shaka juu ya afya yake. Ni habari kubwa za kimichezo zilizoandikwa na gazeti la Sport Starehe. Nikigeukia gazeti la Habari Leo kwa haraka haraka, Aisha Madinda afariki dunia, habari ya simanzi kwenye gazeti la Habari Leo. Lakini gazeti la Mtanzania, Tambwe yaanza mavitu Yanga, na gazeti la Majira lenyewe limeandika Simba washinda kesi dhidi ya Etoile kulipwa zaidi ya milioni 500 na fidia. Kwa uchache basi ndivyo walivyoandika magazeti. Baadaye tutakujuza zaidi, na sasa nikurejeshe kwa.